Na mimi naitwa Abel Viligize, nimekuja hapa kwa Waadventista wa Sabato hapa Iyumbu. Nimekuja kukuta kuna watoto wenye umri mdogo hivi ambao ni kama vile wana graduate kwenye masuala ya ukalimani wa lugha za alama. Sasa swali la kwanza nilijiuliza ni kwa nini hao watoto wamegraduate? Kuna nini ambacho kilichokuja kutokea mpaka kikasababisha watoto hao waje wa graduate, yani chanzo mpaka kuja kugraduate. Lakini swali la pili nilijiuliza kwa nini graduation yao ni kama inafanyika kanisani, na jambo la tatu nilikuja kujiuliza kwa nini ni pastor alikuja aliwakubali na akasapoti swala la watoto wake watoto kutoka kwenye washirika wake waende wakajifunze kule, alafu waje wa graduate wakiwa kanisani. Lakini kuna swali jingine tena vile vile nilikuja kujiuliza ni kwa nini wanafunzi kutoka UDOM. Lakini hapa mbele yako nimekuletea mtu ambaye anaweza akajitambulisha kwa majina yake, alafu nikamuuliza swali hili taratibu moja moja, alafu anaweza akatupa ufafanuzi zaidi. Ni swala ambalo nimekuta kwamba watoto wamepewa urithi mkubwa sana, yani ni mkubwa kiasi kwamba sijui Mungu awape nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ubarikiwe sana.
Asante sana.
Watazamaji wa Abelvil TV wangependa kufahamu kwanza kwa majina unaitwa nani?
Okay, kwa majina naitwa Lazaro Daniel Cosmas. Ni Mwadventista Msabato, napatikana kanisa la Adventista Sabato Iyumbu. Iyumbu ipo Dodoma, na tunamshukuru Mungu kama ambavyo umesema, tuna darasa ambalo tumelihitimisha siku ya leo, darasa la lugha ya alama maalum kabisa kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum hususan viziwi, yaani wenye changamoto ya kusikia. Asante.
Asante. Sasa kuna swali moja ambalo mimi binafsi nilipofika cha kwanza nikaanza kujiuliza.
Yes.
Ni kwa nini hao watoto wamekuja kugraduate kanisani?
Okay, yes. Kwa kanisa la Adventista wa Sabato tunayo ni programu ambayo tunaiendesha kanisani, idara maalum ambayo inashughulika na watu wenye mahitaji maalum. Kanisa kwa kuamua na kuona umuhimu wa mahitaji maalum hususan kwa viziwi, likaona ni vyema kuanzisha darasa maalum kwa ajili ya kuwasaidia viziwi, kwa sababu hakuna kitu ambacho ni muhimu sana katika maisha isipokuwa elimu. Elimu inapokuwa imesambazwa mahali fulani, imefika mahali fulani, inaweza kusaidia kutoka mtu mmoja na kusaidia watu wengi zaidi. Nafikiri nitakuwa nimejibu.
Asante. Na kwa nini ni kwamba wewe ni mshirika wa hapa?
Hapana.
Hapana.
Ndio.
Ilikuwaje kwa hii fursa umeleta kwa wananchi wa Iyumbu?
Okay, asante. Na kiutaratibu wa kanisa la Adventista wa Sabato unaweza kusali eneo lolote lile. Dhehebu ni moja, kanisa la Adventista wa Sabato, lakini unaweza ukasali dhehebu lolote lile. Mimi ni mwanafunzi wa UDOM na kipindi cha likizo nikaona ni vyema nifike kanisa fulani ambalo nipo karibu nalo. Kwa bahati nzuri nikafika hapa kanisani na nilikuwa na utambulisho maalum ambao ulinitambulisha, na hivyo baada ya kutambulishwa hapa kanisani nikaomba nafasi ya kushiriki ili kuweza kuwasaidia vijana hawa. Kwa neema ya Mungu nikawa nimepata kibali, nikamtukuza Mungu kwa hilo. Kwa hivyo nikadhamiria kukamilisha darasa hili, elimu niliyoipata chuoni iweze kuwasaidia wengine pia. Yes.
Asante, nashukuru. Na watoto ambao umewapa ujuzi huu ni watoto wenye umri gani?
Umri unatofautiana. Kuna watoto ambao umri mdogo zaidi ni miaka 6 na watu wenye umri mkubwa ni takriban miaka 27 mpaka 28. Yes.
Sawa. Na mtazamaji wa Abelvil TV angependa kujua kwamba programu hii itakuwa ni endelevu au kwamba ni ukomo, mmeshafikia kilele?
Okay. Kwa sababu tumezalisha watu wengine nao wanaweza kuendeleza. Kwa hivyo tutawakomaza na kuwakuza zaidi ili kuweza kusaidia kundi jingine. Kwa hivyo hii program itakuwa endelevu. Naweza nisihusike mimi, lakini akahusika mtu mwingine kuiendeleza. Kwa upande wangu nipo na nipo tayari kutumika ili kuweza kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum hususan kipengele cha viziwi.
Yes.
Na hapa nimekuja kuona kwamba kuna timu kabisa ya walimu, na wale walimu nimeangalia kwamba nimekuta ni kama ni zao kutoka UDOM. Kuna mahusiano gani kati ya Waadventista wa Sabato na walimu kutoka UDOM, kwamba amini ni wanafunzi ambao wanaosoma UDOM? Je, kuna ushirikiano wote na uongozi wa UDOM au imekuwaje mpaka kuchukua watu wa UDOM na kuwasogeza?
Okay, asante. Nilipoanza darasa hili niliona ni darasa kubwa, kwa hivyo sikuweza kufanya mwenyewe kwa sababu mimi ni mwanafunzi wa UDOM. Nilitafuta watu tofauti tofauti, watu ambao ni wakaribu wakaja hapa. Kwa hivyo tukawa tunashirikiana nao kwa namna moja au nyingine, hususan miongoni mwao wote ni tuseme wote ni Waadventista wa Sabato. Kwa hivyo ilikuwa ni rahisi wanapokuja kuabudu, basi tunashirikiana nao kwa pamoja katika darasa hili. Asante.
Sasa kuna neno gani ambalo unaweza kumpa mtazamaji wa Bellville TV?
Okay, asante. Nashukuru pia kwa wale ambao wanaendelea kutufuatilia. Kitu ambacho ningekusii sana wewe ambaye unanitazama siku ya leo, elimu ulionayo hata kama ni ndogo, lakini ina mchango mkubwa katika jamii. Usibaki nayo mfukoni, usibaki nayo mahali, isambaze kwa watu wengine, kwa sababu inawezekana uhai pia ukaondoka, lakini mbali na uhai mambo yakawa mengi wakati fulani. Ikiwa hukutoa ile elimu kwa watu wengine, inaweza isiwe na athari, lakini vile vile tunahitajika kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum. Inawezekana usiwasaidie kuwapatia pengine mahitaji yao ya chakula, lakini usiwasaidie mahali pa kulala, lakini ukawasaidia huduma ya hususan huduma ya ukalimani, yaani kuwasaidia kuwatafsiria lugha. Bado uhitaji ni mkubwa sana kutokana na changamoto za dunia hii, bado watu wanadhaliwa wenye ulemavu tofauti tofauti, ikiwemo ulemavu wa uziwi. Kwa hivyo bado hii elimu inahitajika tena kwa kasi zaidi. Wale ambao wanatusikiliza, ikiwa unapata mahali pa kujifunza, hebu tumia fursa hii ya kujifunza lugha ya alama.
Mimi nashukuru sana, lakini Kuna jambo jingine najiuliza, hivi ni kwa nini uliamua kuchukua watoto wenye umri mdogo sana, miaka 6?
Asante. Okay.
Yaani kwa nini ukasema hapa sasa nianzie miaka 6 na kuendelea, wakati watu wa miaka 6 ni watoto wadogo sana ambao umekuja kuwapa jambo kubwa sana ambalo wataishi nalo milele, yani ni urithi mkubwa sana. Kwa nini ukaona ngoja niende nikawekeze kwa watoto wa miaka 6?
Okay, asante. Kitu ambacho nilizingatia ni msingi, kupandikiza msingi. Hakuna kitu kizuri kama msingi. Ndio maana hata darasa la kwanza mpaka la saba huwa kuna msingi ambao unamjengea mtu. Akitoka msingi ataingia sekondari, sekondari then ataingia chuo kikuu. Kwa hivyo tulianzisha huu msingi ili wawe na matamanio ya kufika mbele zaidi. Tungeweza kuanzisha kwa watu wakubwa, lakini tulitamani tuanze na vijana wadogo kabisa ili kuanzisha msingi ambao baadaye kule utakuwa na athari kubwa zaidi.
Asante, nashukuru. Mimi binafsi umefanya jambo kubwa sana.
Asante.
Kwa sababu ni jambo lolifanya halijaishia kwenye elimu tu ya wao kujiajiri, ila ina faida nyingi sana, ikiwemo hata kuieneza Injili, kwamba kwa hata yule kiziwi anaweza akaenezewa Injili kupitia mtu ambaye ametoka kanisani, yani umewachukua kanisani afu umri mdogo. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Asante.
Nashukuru, yes.